Samahani kidogo, tunaomba kuzungumza na ninyi. Kwanza kabisa tumepata nafasi ya kufika katika soko hili la samaki. Tunatamani kujua na kufahamu habari za biashara, changamoto zenu na mambo mnavyokwenda. Kwanza mnajisikiaje kufanya katika biashara hii? Kwanza ujitambulishe wewe ni nani na unafanya biashara gani?
Mimi naitwa Kanyerere Mashauri, nafanya biashara ya samaki Ufuru.
Asante Kanyerere Mashauri, katika hii biashara ya samaki una muda gani?
Nina muda mchache tu.
Kama miaka mingapi?
Kama miezi miwili tu.
Kama miezi miwili. Changamoto gani unazipata kupitia biashara hii ya samaki?
Changamoto siku zingine unakuta hapa biashara ngumu sana, unakuta labda wewe mwaloni umechukulia hata 12,000, alafu hapo unakuja unauza hata 13,000.
Kwa hiyo maana yake unaweza kupata hata shilingi 1000 moja kwa kila debe. Okay, ni faida gani ambayo unafikiri unaweza ukahamasisha vijana wenzio ili kuweza kuondoka katika lindi la umaskini?
Ni kufanya tu hivi, ni kuchukua tu kiasi ambacho ulichonacho, ni kutafuta mtaji ambao ulionao ili uweze kujikimu na kuingiza pato la taifa.
Asante sana na Mungu akubariki. Nyuma ya kamera kuna watu wengine hapo kwenye wajasiriamali ambao wameamua kuleta hiyo biashara kama unavyoona pale, ili hatimaye kila mmoja aweze kuingia na kupata chakula, kitoweo, kupata fedha, lakini maisha ya kwake yaweze kusonga mbele. Kama mnavyoona hapa, hawa ni wajasiriamali ambao tayari wamekwisha ingia, wanaleta mzigo hapa sokoni. Hatimaye baadaye tutaenda mnadani, kila mmoja aweze kupata. Mama, habari za asubuhi.
Salamu.
Marhaba, jina lako unaitwa nani tafadhali?
Ui,
Jina lako unaitwa nani mama tafadhali?
Naitwa Pili Kulwa.
Unajisikiaje kufanya hii biashara?
Nisikia raha.
Unajisikia raha? Kuna changamoto gani unazipitia mama? Jaribu kuangalia kamera kidogo. Jaribu kuangalia kidogo kamera. Unajisikiaje kufanya hii biashara?
Najisikia vizuri, si tunapata hela vizuri.
Ndiyo, unajisikiaje sasa? Kuna changamoto gani? Kuna mambo magumu unayoyapitia kama mambo gani katika biashara hii?
Hali ni ngumu tu
Hali ni ngumu. Kwa kununua, kwa kuuza?
kwa kuuza.
Kwa kuuza. Una miaka mingapi tangu uanze kufanya hii biashara?
Miaka 3.
Miaka mitatu. Na kwa sababu miaka mitatu hujaacha, kwa vyote kuna faida ambayo unaipata kwa ajili yako mwenyewe na familia.
Unapata unakosa.
Unapata, unakosa. Basi tunakutakia biashara njema katika siku hii ya leo.
Haya, sawa.
Asante. Basi tumemaliza kuongea na mama. Baada ya kuingia katika biashara, tunatamani sana kuhoji watu wengine ambao wanafanya hii biashara katika mnada huu. Basi karibu, karibu sana, karibu sana. Hapa tunakutana na mama ambaye, mama, tunatamani kuzungumza na wewe. Habari za asubuhi.
Salama tu, shikamoo.
Unaitwa nani tafadhali?
Naitwa Rebeka.
Unaitwa Rebeka. Unafanya biashara hii ya dagaa. Una muda gani umefanya hii biashara?
Na muda mfupi, miaka 3.
Kama muda gani? Miaka mitatu. Unajisikiaje kufanya hii biashara?
Furaha tu.
Unajisikia raha tu. Asante sana. Basi wajasiriamali hawa wadogo wadogo wanajisikia raha kufanya biashara ili kuweza kuondoka katika lindi la umaskini. Kwa hiyo tunaendelea kutembea, tunapita katika vibanda hivi hatua moja baada ya nyingine. Tutaendelea kuwajuza mambo yanaendelea katika mnada huu wa samaki. Asanteni sana.